Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama amekuja mgongo ukiona muuma, miguu haiwezi kutembea vizuri.
Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya maombi mgongo umepona, anashangilia anaruka.
Ndio huyo.
Ndio huyu mama.
Njoo mama, njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama, ulikuwa huwezi kufanya hivyo. Ulikuwa huwezi.
Siwezi.
Ulikuwa huwezi. Fanya sasa. Nani amekuponya? Nani amekuponya?
Yesu kaniponya.
Amekuponya.
Yesu kaniponya.
Umefurahi?
Yesu kaniponya.
Amen.
Nimefurahi.
Nenda ukafanikiwe. Jesus name. Nini kimetokea?
Huyu binti siku ya leo amekuja akiwa amebebwa mgongoni na mama yake.
Yuko wapi aliyembeba?
Mama yake yupo kule nyuma.
Kimbia mbele mama yake.
Baada ya maombi amesimama mwenyewe, anaweza kutembea mtume.
Mama yako yuko wapi? Ndio wewe. Njoo naye hapa. Huyu ndio mama yako. Mama, mwanao alikuwa unambeba.
Ndio nilikuwa nambeba.
Kwa mmekuja mkimbebana.
Ndio tulipofika Jumanne pale ndio tukachukua mafuta na maji tukamkalisha pale. Mtumishi ndio alikuwa hapa, unatuambia tunyanyue maji tumpake, tupake miguuni, ile ya kupaka miguuni. Kwa hiyo tulipofika nyumbani kwa mama yangu huko, sijui sehemu gani nimesahau. Tulipofika kule tukaendelea hapa tulipofikia, tumetoka Msumbiji.
Nyumbani umesahau kwenu? Mlipofikia. Mmetoka Msumbiji.
Msumbiji.
Pigia Yesu makofi. Sasa nini kimetokea?
Tulipofika nyumbani tukaendelea kumpaka mafuta na kunywa, mengine kuoga, mengine na tukamnywesha kwenye kikombe tukampa unywe mafuta.
Nini kimetokea?
Sasa tulipoenda sokoni kumnunulia matunda, tunarudi anasema mama, yani alikuwa haendi,
Alikuwa hajisaidii.
ajisaidii. Sasa tuliporudi amesema leo nimeenda miguu yangu miepesi.
Pigia Yesu makofi.
Nikasema basi jaribu kusimama tuone. Ile alikuwa hawezi, akasimama.
Ndio akaanza kujaribisha.
Akaanza kidogo kidogo. Kulipokucha asubuhi Jumamosi anatembea kabisa.
Pigia Yesu makofi. Nenda ukastawi na kufanikiwa.
Akienda shuleni.
Uwe na amani. Mungu amemfungua, atafanikiwa sasa. Atasoma na atafanikiwa. Amen.
Mtume, kuna muujiza kwenye hema la uponyaji.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea mwenyewe, alikuwa anashikiliwa, lakini pia alikuwa anatembelea gongo.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya upako amechukua hatua, anatembea mtume.
Njoo tembea mama, tembea. Njoo. Inua juu fimbo. Inua juu fimbo. Tembea njoo. Njoo, pigia Yesu makofi kwa ajili ya mwanamke huyu. Kila mahali kuna miujiza.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu kaka amekuja mkono wake umenyooka tu, hauwezi kukunja, na alikuwa hawezi hata kuunyanyua.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Alikuwa hawezi kuinua juu.
Alikuwa hawezi kunyanyua juu.
Inua juu sasa.
Lakini sasa hivi baada ya maombi anainua juu.
Anaufanya hivyo.
Anafanya hivyo na alikuwa hawezi kabisa.
Alikuwa hawezi. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama anasema kwa miaka 10 alikuwa anatembea kwa kushikiliwa na ndugu zake.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi anatembea.
Njoo mama.
Na ndugu zake anasema ndugu zake wako nyuma sana, labda waite kwa majina.
Nani alikuwa anamshikilia? Yuko wapi? Njoo. Njoo na ndugu zake hapa. Panda hapo, panda hapo, pandisha hapo. Nenda.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa siku 3 alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Siku tatu.
Siku 3 leo amekuja na mabinti zake wakiwa wanamshikilia huku na huku. Sasa hivi baada ya maombi mama anashangaa anatembea.
Mshikeni mliomshika. Yuko binti mwingine, mshikeni vile vile. Mmekuja hivyo mama. Haya mama, mwachieni sasa atembee. Tembea, njoo. Njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Njoo na nyinyi mabinti zake.
Right now is our time to